Two.
Ushawahi kujiuliza kwa nini nyumba za Nairobi zinajengagwa usiku?
Mm. Mhm. Huh?
Wacha nikwambie, kukaa na pesa is not easy. Nyumba za Nairobi zote unakutaka ni kumea zinameaga, na ukiulizwa zilijengwa lini huwezi jua.
Mhm.
Ushawahi kujiuliza kwa nini?
Hukuona hata foundation.
Sasa hukuona hata foundation, unaona tu nyumba ikimea.
Ehe. Aha.
Sasa ile kitu iko, wakati uko na pesa unakuwa na maadui wengi sana.
Aha. Mm.
Na wacha nikwambie, mostly people are enemies of the progress.
Mm. Mhm.
Na then ujue Kenyans are very cunning people.
Yes.
Kenya si rahisi.
Aha. Aha.
Sasa huyu mtu huenda ikawa hii shamba yenye anajenga community haitaki, so utajikuta community imekupeleka kotini for no reason.
Yes. Mm. For no apparent reason.
Na wamekupeleka kotini, utaenda ukute kanju haitaki ujenge, na umewalipa barua zote uko nazo na wataki ujenge.
Aha. Aha. Mhm. Ndio. Na wanakujanga mchana. Uko nazo. Mhm. Iko mti ya neema.
Neighbor ukute hata hamjuani na ameenda kotini kukushtaki, unashindwa, si uko na kwako, mimi niko na kwangu.
Eh eh. Mm. Mm. Mbona tunasumbuana?
Hata kibao umehang pale hawataki ujenge.
Yes. Uh-huh. Uh-uh.
Ile kanjo yenye ilikuzuia kujenga mchana, lazima unyenyekee, uende muongee na wao polepole, na wakwambie aje, hiyo nyumba enda ujenge usiku, tutajifanya leo hatutapita kwa hiyo kalaini, nawe tumekupatia siku 2, hiyo nyumba ukuwe umekoroga juu.
Uh-huh. Yes. Mhm. Yes. Kalaini. Mhm.
Sasa wacha nikuambie kitu, ndio unaonaga nyumba inameanga nini, na nyumba za Nairobi huwezi kuziona.
Mhm. Uh-huh.
Sasa wacha nikuambie kitu, angalia nyumba zote zenye zijajengwa Nairobi, hakuna nyumba yenye haina kesi
Mhm. Mhm. No. Especially within
within Nairobi pale, na ukuwe unajenga kitu yenye inaeleweka. Acha hii tu nyumba ya kujenga na kule nini na nikako kakuishi, lakini kama ni nyumba iko na kitu yenye inasema hiyo nyumba utazima moto zaidi ya kesi 4.
uh-huh. Yes. Uh-huh. And there are so many reasons, so many grounds za kwa nini kesi inaweza ingia. Mpaka inafika pahali unaongea na mtu amwambia tafadhali usiondoe kesi, sababu hata yeye anajua ni kesi tu ameekelea.
Sasa utakuta kuko na mtu mwingine mwenye alikuwa anategea.
Eh.
Unaona kama nini?
Mm.
Kama kuko na kitu yenye watu hawajuangi.
Mhm.
Kama hii shamba inabomolewa hapa nini? Hapa Nyamavila.
Hapa Nyamavila.
Usidanganywe na mtu ati hiyo shamba ni ya mtu. Hiyo shamba kitu ya kwanza ni ya serikali.
Yes.
Serikali ikapatiana new grant.
Mm.
Huyu mwenye kupewa new grant ni mwizi bado.
Yes.
Lakini sababu yeye ndiye ako na stakabadhi ndiye atapewa.
Mm.
Lakini tukifuata vizuri sheria ya kitu inaitwa allotment inasemaga nini?
Yes. Mhm.
Inasemaga unafaa kupewa hiyo shamba kama unaishi.
Yes.
So shamba za new grant, remember, ni shamba za kupewa. Hata ukiona Nairobi mtu akiwa na zaidi ya 50 acres zenye zimeshikana, hiyo shamba ni ya kuimba, Oleo ni ya kupewa na serikali, lakini asikudanganye alinunua akatoa pesa wapi?
Mhm. Mm. Mhm.
Nairobi 50 acres.
Uh-huh.
Wacha hivyo 10 acres Nairobi, utakuta hii shamba ni ya lease.
Mhm. Yes.
Na Nairobi, wacha nikwambie, unajua watu hawajuagi mambo mingi.
Mhm.
Hii Nairobi inakuwa na mambo mingi.
Ehe.
Kama sisi utasikia tukiambiwa ilienda, ilikuwa, huenda ikawa.
Ehe. Ilipanda, ilishuka. Ehe.
Sasa wacha nikwambie kitu.
Mhm. Mhm.
Hii Nairobi Mungu anaweza kukubariki.
Kweli.
Kama sisi tunafanya kazi ya kusaidia jamii kupata titles, kusaidia jamii kutatua mgogoro.
Mm. Kweli. Mm.
Kama juzi juzi nilitatua tu mgogoro.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio najua kaunti ilimpatia nini eka 80 sababu 8 acres sababu ya kusaidia kutatua, kuleta mediation dispute.
No, 80 ni 80. Dispute, kuresolve dispute.
Yes, I'm very good at that, even families.
Mhm. Mhm.
Lakini za familia mimi huwa nasaidia familia zenye zimejiweza.
Mhm. Mhm. Si
Sasa na sisaidie nini ati kashamba kenu kana kule kwa majani chai mmechukuliania mapanga na brother yako.
Ah ah.
Hapana, si hiyo, si hiyo, si hiyo.
Eh, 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 eh. Eh, eh. No.
Ni shamba yenye babako alikuwa na mali.
Mhm. Yes.
Maybe brothers mmeshindwa na kusikizana, na maybe mmeshindwa na kwenda mmeenda kotini, maybe kesi imewalemea, na wasaidia ndivyo muweze kupata nini?
Mm. Mhm. Mhm. Upatanisho kweli.
Suluhisho. Sasa huenda ikawa babako mna kesi ya Estate yenye iko na majani hapa Limuru ya 100 acres.
Yes. Kweli.
Sasa mimi nawaambia mimi mtanigawia 20 acres, nawe uende na 40, na yeye mwingine uende na 40, na kwa hii 40 yako nikununulia eka 10, naye nikununulia eka 10 tukisoga. Sababu najua watu saa zingine wanauaga wanapigania njaa.
Sababu hata shida kubwa ni njaa, wote walikuwa
Nami hiyo ndiyo siri yangu.
ni njaa. Ehe.
Sasa utasikia Kariuki akiambiwa mambo mingi na mwenye anaongea kidomodomo, hata my friend, watu wao wanatoka mbali.
Hana clue.
Na wacha nikwambie kitu.
Mm?
Hii Nairobi, don't be confused.
Yes.
Ehe, ujilinganishe na wengine. Wewe kama umekuja kazi yako, fanya tu na ungojee Mungu akubariki.
Kweli.
Hata ukijitoshanisha na watu wengine na hujui venye huwa wanasurvive Nairobi, wewe utakuwa na shida si kubwa sana.
Kweli.
Utaenda ukope gari ukifikiria ati ni hiyo kazi inakuwa na pesa. My friend, utashotwa kesho.
Aha.
To avoid that, wacha kiherehere na ucheze ligi yako.
Mm.
Na uombe Mungu akuonyeshe nini?
Yes. Yes.
Akuonyeshe nini? Njia.
Leni yako kweli?
Sababu unaona hii kazi ya watu wote, watu wenye kazi hizi zote zinafanywa na watu. Watu wako na namna mingi sana za kusurvive.
Kweli.
Uko na mtu maybe vitu zake kawaya kake kako mpaka China.
Mm.
China anatumiwa vitu. Wewe unaonaga jamaa tu anauza. Kumbe alifanya kazi mbeleni, sasa anatumia vitu tu. Hapo anauza, anauza. Naye unasema nitaenda kukua kama mtu fulani, kama mtu fulani.
Kazi fulani. Kama ile kazi tumetoka hapo kuona Kiambu Road. Umeona how big that business is.
Wacha nikwambie kitu.
Ehe, ehe.
Wewe cheza ligi yako.
Usifuate sababu umeona mwingine amefungua.
In fact, usifuate kazi sababu iko na pesa.
Kweli.
Fuata passion, your passion, sababu passion is very strong.
Yes.
Sababu wewe ile kitu unafaa kufanya ni kufulfill your passion ya kukua, unatimiza matakwa ya customers wako.
Yes. Yes.
Identify the gaps left by your competitors.
Yes.
Ujaribu kujaza hizo nini. Lakini ukifikiria wewe kazi yako ni kushinda huku ukipayuka, ukiongea mingi, agenye sijui watu wako nini.
Ehe.
My friend, utaongea mpaka lini na utafanya kazi lini?
Ehe.
Shida yako, in fact, shida yako ni kuongea sana.
Ehe.
Na yenye unaongea hata hujui.
Mm. Kweli.
Tunaelewana?
Ehe.
Tunaelewana Kenyans?
Ehe.
Asanteni.
Ay, kabisa. Asante sana.